Our second topic, we want to talk about interracial relationships, yeah? Wewe uko na mzungu, Mchinese, Mkorea.
A topic that's very close to JB.
Yes, very close to my heart.
Yes.
Yeah, because I want to be an ambassador of
Sawa, endelea tu JB, don't worry.
England. Yes. Na nikikuuliza, nikianza na wewe, what do you think about interracial relationships?
Don't have a problem. It's quite okay. Intertribal, interracial. Usually where I have a problem is when I look at somebody, find a young, okay, it has happened in our country. You look at me and of course I'm married to another social of 70 years. That one is a very big question mark.
Why? Why? See, love is blind.
Because
That is experience. Huyo mtu ako na experience. Mtu kama unaoa mtu ako na 8 years na uko 20.
Love is not blind.
it's not.
You are the one who's blind.
Wacha tushushe mtu na tubebe mwingine, tuendelee na mada yetu hapa kwa matatu. Asante.
Mainly, it's about culture and acceptance. If you bring someone from another community, we will want to like know where you're from and how you behave in certain instances. The food, for example, how you eat, how you cook, you see. So it's about acceptance.
Wewe unaweza date mzungu?
For sure, yeah.
Mchinese?
As in, yeah, as long as it's okay, yeah, for sure.
Yeah? Muhindi?
Okay, yeah, any race is applicable for me because it's not about the race actually, it's about the personality, beauty mainly, you see.
Mhindi?
Yeah.
Na beauty yako mainly unaona iko nchi gani? Tutume barua sahi.
Okay. Philippines maybe.
Philippines.
Yeah.
So you see, soap operas, hizo soap operas wanadanganya. Hiyo ni camera tricks. They don't look like that.
Upande yangu mimi siwezi kukubali, nataka mtu yetu ya Kenya. Kwanza kabila yangu.
Kwa nini?
Mimi kama mimi siwezi kaoa kabila ingine. Hapana, hata urafiki siwezi.
Kwa nini?
Ni roho yangu vile inakuanga. Hata ukiangalia kwa Biblia sana, Mungu anapenda watu weusi kuliko weupe.
Verse gani? Verse gani tuchukue Bible?
Lakini sikumbuki. Kama ni Mnande awe Mnande. Kama ni Kikuyu, kama mimi ni wewe Kikuyu. Kae namna hiyo.
Kwa hivyo hata wale ambao mtu wa kabila fulani kama Mkikuyu ameoa Mjaluo hivi, wewe uoni ilikuwa sawa?
Haifai hiyo maisha, wache nikwambie. Hiyo maisha hata hawakaangi.
No.
Hawakai.
Mnakubali madam?
No, we don't. Don't agree. Yeah. Because like for my case, my grandmother was a Ugandan and my grandfather was a Kenyan. And here we are, they have stayed till mpaka akakufa. Here we are.
Kwa kusema kweli, ukileta muhindi kwako.
Si mnafanya biashara?
Biashara gani? Hii dunia wacha nikwambie, imeharibiwa na watu wadogo. Wanaharibu, unaweza kuingia town. Si wewe unakuwa kama mtu ya town. Unapata kijana ati vile ni mzungu, na kama mzungu kamezeeka, kijana anatembea naye tu. Na ukiambiwa utembee na mtu kama wewe ni Mluhya, utembee na Mluhya hiyo rika huwezi.
It's time for JB TV.
Yes.
And today tunaongea kuhusu interracial relationships. Na sasa nataka kuona hii sketch ni juu ya nini?
Okay.
I bet it's something very personal.
No,
no, let's watch, let's watch.
Да. Ну что это вообще? Я не могу понять. Даже я не в России, сейчас я в Nairobi. Да, с моей девушкой. Откуда я?
Bana, nimeona mtoto kizunguzungu rafiki yangu.
Ule nakwambia ni dakika 2.
Autoboi.
Box.
Una ngeli gani wewe?
Kuja uone.
Acha zako.
Kuja uone.
Ah, guza mzani basi. Ile hapo.
Ну откуда я знаю?
Yes, singing.
Извините?
Yeah, very flabbergasted.
Я не понимаю, что вы говорите.
Lovely, lovely.
Я не понимаю, что вы хотите от меня, серьезно.
Me and you.
Вообще, я не понимаю. Почему вы говорите, что вы, кто вам разрешал?
Yes.
Моя твоя не понимает вообще. Моя твоя не понимает.
Любимая, что здесь происходит?
Lovely. Yeah.
А кто это за мальчик?
Sielewi buda hizo ni gani.
Ну вообще иди отсюда, что ты шонишь, блядь?
Sina tishio.
Что? А чё ты смотришь здесь, блин?
I was.
Всё
Я не знаю, что он вообще хотел от меня.
Не, успокойся, нормально.
Ну, кто это вообще такие?
Откуда я знаю, блин?
JB.
Yes.
Malade Escarasto.
Yeah.
Where did you get that beauty shot from?
Ulimtoa wapi?
Yatoka basi mimi
Mnakumbuka ile tatu nilikuwa nawaambia JB ako nayo?
Asha, we, tuendelee na mada kwa matatu.
Itachukua muda mrefu sana before you settle in life.
Lakini si marriage is for a lifetime. Kwa hivyo mko na all these years ahead.
Mostly unaona hata sana sana tukisema huenda Mkikuyu wane na Mluya. Juu sasa Mluya yeye huenda father in law hawezi msalamia.
Sina mzungu, but I don't have a problem with that. Because it depend with you and me. Venye tumesikizana. But question marks zinakuanga kwa watu. Unaona huyo amekuja na Mchinese, wanasema what? Hey, but for me I don't have a problem. We have a lifetime together.
Wacha tushushe mtu alafu tubebe mwingine tuendelee na mada kwa matatu.
Mimi siwezi. Ati niwe mzungu? Hapana. Ama niwe Kalenjin?
Lakini si binadamu kama wewe.
Binadamu, lakini iko mambo hatutakuwa tunasikizana. Kama tuseme for example, tukiingia kwa nyumba ni Kiswahili. Saa ingine mama yangu hajui Kiswahili. Sio inakuwa ni shida. Na hiyo Kalenjin pengine hata hajui Kiswahili. Tutakuwa tunaongea lugha gani?
Atajifunza tu.
Naye muda wa kujifunza hakuna.
Yule mama ambaye umeleta kwa boma anajifunza ile tabia ya upande.
Si anajifunza.
They have no problem.
Pengine umeenda huko kwa kama kwa Jaluo Kisumu. Saa ingine wewe umekaa huko, saa ingine uoe. Lakini hiyo kitu haidumu.
Hiyo siwezi kubali. Unajua wasee wengi wana date wazungu juu ati wako na pesa, wanadhani wako na do. Mimi siwezi.
It is not normal for a young like your age, surely. You marry somebody who's 8, even not, you cannot even have a family. So are you just going to stay like that, or maybe just, I don't know.
Sasa kama hiyo ndo roho imependa.
Lakini tse Wambui Otieno na
Mbona tena watu wa complain?
People complain. Actually, I remember when she went to Bomas during the Bomas draft. I remember, was it Khalwale? In fact, they chucked her out of the Bomas because they were discussing about African values. And you see now, she had done the contrary of what Africans do.
Actually, hata umesema vizuri, older men, even in African cultures, older men can marry younger.
Yes, it's acceptable.
So it's acceptable. So what's wrong with an older white male or the Mhindi male kuoa an African?
But only how come is happening to whites, not just a black man who is poor. You see, it's about money.
Madam, unajua vijana wa siku hizi hawa wadogo hawaangalii maisha. Yeah? Wanataka maisha mfupi. Ati yani maisha mfupi ya pesa ama ya utajiri. Hawaangalii maisha mrefu ya kuwa unakaa na familia yako. Zamani, tuongee sasa maneno kidogo ya zamani. Kijana akienda kuoa, vijana zamani alikuwa anaambia baba yake, mimi nataka kufanya nini? Kuoa. Nataka kuoa kwa nani? Eh? Tunatafuta mzee wa hiyo area. Eh? Mtoto kwanza anachunguzwa. Mzee msichana anachunguzwa. Yusiwe familia yao ni wachawi ama ni watu wabaya. Kijana akuja afanye nini? Aoe. Lakini vijana wa siku hizi haangalii. Akikutana na msichana hapa town, aone yako na tuchapaa kidogo ama ako na kagari, anaingia. Eh? Hajali.
In looking at these relationships, let's look at what anchors this relationship. If it's the drive for wealth and that artificial satisfaction that comes with wealth, or then that's the wrong footing to start a relationship.
Love is one factor, eh? But then after love, there is what comes, as in, okay, you've gone to Philippines, then what next? As in, do I have my education? Do I have money? As in, chums matter for real. So says I just can't hop into a plane and rush to the Philippines because I love someone. Lakini I don't have a life or something.
Mi siwezi enda. I like my country. And here is where I was brought up na kwenye nitaolewa na niishi. But I don't have a problem with that. Kwa sababu hata ukiolewa hautakaa kwenyu. Utaenda kwa wenyewe. Kwa sababu si kusema ati I can't let someone to go. Kwa sababu hata akikaa huku hatakaa kwangu. Wacha aende kwenye anasikia atatosheka.
Yes. Okay, sawa sawa, umesikia JB?
Okay. Yeah. Na mi siwezi nikamind because angalia, if you are a black guy na uko na msichana white, mnapata tutoto tuzuri kama tu zebra.
And on that note,
Hii ni tourist attraction umeleta kwa nyumba yako. So me, I support it full force. Yeah.
Clearly JB support it.
Yes. Yeah.
Okay, sawa sawa. Na on that note tumefika mwisho wa Matatu. Asante sana kwa kuwa nasi. Mimi ni Miriam.
Na mimi ni JB.
You can find us on Facebook at Matatu Sema Kitu.
And follow us on Twitter at MatatuKenya, and also send us an SMS through our number 8398. Hii inapita hapa.
Yes, exactly.
Yes.
All right, goodbye for now. See you tomorrow and God bless you.